Siku chache baada ya kiongozi wa ODM Raila Odinga kufeli kunyakua wadhifa wa mwenyekiti wa Muungano wa Mataifa barani Afrika AUC. Baadhi ya viongozi wameonekana kutetea hatua ya kiongozi huyo kufeli, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi akitaja kuwa hatua ya Wakenya kukejeli uwaniaji wake ilichangia pakubwa kufeli kwa kiongozi huyu na kusema kuwa adui mkubwa wa Kenya ni Wakenya.
Apart from the dynamics out there, we discovered Kenyans are their own biggest enemies. I can tell you that what appeared as a very, very aggressive campaign and what have you were Kenyans externalizing their local politics and taking it out there. Basically, in simple language, trying to wash your dirty linen in public. This is the experience that we also were able to focus on.
Akizungumza alipokutana na Wakenya wanaofanya kazi katika mji wa Geneva, Uswizi, Mudavadi alibaini kuwa kama viongozi wa taifa hili hawakatai kukosolewa, ila Wakenya hawafai kuvuka mipaka na kutumia vibaya uhuru huo.
We value criticism. At least I do. But I also know that the president of Kenya, if there's anybody who gets a bashing, literally on a daily basis, is the Kenyan president. That it is an opportunity that Kenya can have so much freedom, so much of it, but we abuse it.
Akisema taifa la Kenya lilifanya kila liwezalo ili Raila apate wadhifa huu ila ikashindikana.
It was not for out of lack of effort from the Kenyan perspective. Other dynamics came into play, but I can assure you it was a very close race.
Mudavadi akimtaja Raila kama mwanademokrasia kwani alipofeli alikubali matokeo na lengo la kila mwaniaji lilikuwa kupeleka bara la Afrika mbele.
We have to acknowledge that Raila played out very well as a Democrat, because while in Addis the same evening, he decided to speak to this issue and acknowledge that the process is now complete. But because we were there not to create obstacles for the African continent, but to really participate in a process that is critical for the continent, he conceded defeat very graciously.
Isaac Musyoka, Undugu TV.